Kilishuhudiwa katika mji wa Kakamega baada ya mwanafunzi mmoja kumtishia babake kujitia kitanzi kwa kukosa kumlipia karo ya kujiunga na kidato cha kwanza. Melvin Masitsa amemkabidhi babake barua ya kujitia kitanzi akisema amemtelekeza katika jukumu la kumlipia karo baada ya kujizolea alama 319 katika mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka jana. Edwin John Mukora na mengi zaidi.
Ni barua imewawacha wengi vinywa wazi katika steni ya matatu ya mji wa Kakamega, wengi wakitamaushwa na uamuzi wa Melvin Masitsa wa kutishia kujitoa uhai babake Jared Misango ambaye ni kondakta wa matatu mjini huo kwa kukosa karo ya kujiunga na shule ya upili ya St. Cecilia Mautuma.
Nimekuja hapa ili babangu anisaidie, lakini jana nilikuja babangu akanifukuza, akaniambia hana pesa. Nikikuja mara nyingine ananiambia tu hana pesa, niache kumsumbua. Nikamwambia mimi leo nakuja hapa mara mwisho, kama hutaki kunisomesha acha nikufe, nijue tu wewe una mtoto mwingine, niache kukusumbua.
Melvin akisema amekuwa akimtafuta babake ila babake amekuwa akimwepuka tangu kutalakiana na mamake, huku akiomba uhisani kutoka kwa mfadhili yeyote ili kuzima kiu chake cha elimu na kutimiza ndoto zake.
Mimi naweza kusoma shule yoyote, bora tu ni achieve my goals.
Kwa upande wake, babake Melvin Jared akisema amejaribu lolote lile ili kupata fedha za kumsomesha mwanawe ila hajafanikiwa kutokana na riziki yake ya kuwa kondakta, huku akiomba serikali kumsaidia kumuelimisha mwanawe.
Nimekuwa na mtoto msichana alifanya mzuri sana, nikasaidiwa na sikusaidiwa na serikali na majirani. So naomba serikali, huyu msichana mwingine amefanya mzuri sana, Melvin Masitsa amekuwa na marks 316. Nimejaribu, sina mpaka kuku kwa nyumba, nimejaribu pesa yoyote nipate kwa mfuko mtoto yangu asome, nimeshindikana.
Hii ikijiri wakati wanafunzi wengi wanakumbana na masaibu ya kupata karo ya kujiunga na shule ya upili katika maeneo tofauti nchini.
Na nilipata marks 377, lakini nikaitwa Kakamega. Mnaweza ona hapa ndio hii Kakamega niliitwa hapo. Wazazi sasa hajiwezi, ndio unaona hadi tumekuja na ya kuku tu, labda tukipata nafasi tunaweza kubaliwa kuingilia kutuingia Kakamega.
Hakuna ambaye alikuwa anashughulika na mimi. Sasa mimi mwenyewe niliamua nikuja huku nitafute msaada. Mzazi mamangu alikufa na baba. Nimetembea kutoka Shivanga from 4 a.m. up to now I reached at I think it was 9 a.m. Napenda kuambia kwamba bas, kama mimi nahitaji, nataka kusoma sana, niko na moyo kusoma sana. Yani nikihitimu masomo ningependa kuwa engineer.
Edwin John Mukora, LookUP TV.
Na mshukiwa